Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu yani mavazi ya mwanamke wa Kiislamu. Dada zangu katika iman, ni haramu kwa mwanamke wa Kiislamu kuonyesha uzuri wake na mapambo kwa yani wanaume wasiofaa kuona mapambo na uzuri wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa onyo kali na amelikataza jambo hili ndani ya Quran Surat Al-Ahzab aya ya 33 kwa kusema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, na wala msionyeshe mapambo na uzuri wenyu kwa ajnabi, yani mwanaume yoyote ambaye kisheria anaruhusiwa yani kuwaoa, kama yani walivyokuwa wakifanya wanawake katika zama za ujinga kabla ya kuja Uislamu. Dada zangu katika imani, kadhalika imesimuliwa pia katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Umeima bint Ruqaika alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kupeana naye ahadi ya fungamano la Uislamu, yani allegiance. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ubayi'uka alla tushriki billahi shay'an wala tasriqi wala tazni wala taqtuli waladak wala ta'ti bibuhtani taftarinahu baina yadayka wa rijlaika wala tanuhi wala tabarraji tabarruja aljahiliyati lula. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, ninachukua ahadi ya ufungamano kwako, yani allegiance kwamba yani hutomshirikisha Allah na chochote, wala hutoiba, wala hutozini, wala hutoua watoto wako, wala hutoleta uzuri, yani hutoleta uzuri wowote ukauzua yani baina ya mikono yako na miguu yako, wala hutoishi maisha ya ujinga kama walivyokuwa wakiishi watu kabla ya kuja Uislamu. Haya yanapatikana katika Musnad ya Imam Ahmad juzu ya pili ukurasa wa 192. Naye Abu Huraira radhiallahu anhu amehadithia akisema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, yani swinfani min ahli nnar lam arahuma qaumu ma'ahum yani siyatu kaadnabil baqari yadribuna biha nnas wanisaun kasiyatun ariyatun mumilatun mailatun ruusuhunna ka asnimatil bukhti almailati la yadkhulna aljannata wala yajidna rihiha wa inna rihiha yani latujadu min masirati kadha kadha. Yani aina mbili Mtume sallallahu alaihi wasallam yani anasema kuwa ayo amesema kuwa aina mbili za watu wa motoni sijaziona bado, watu wenye mijeledi yani kama ya mikia ya ng'ombe yani wanawapiga nayo watu bila haki, na wanawake wanaodhani kuwa wamevaa lakini ukweli wao wako uchi. Vazi yao hiyo inaleta fitna na kupelekea wanaume kuwatamani, na wanatembea na maringo wakijipinda mabega yao, vichwa vyao ni kama nundu ya ngamia zilizoinama. Hao yani hawaingii peponi na hawatoipata harufu yake, na kwa hakika harufu yake inasikika toka mwendo kadha wa kadha. Haya yamepokewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 2128. Dada zangu katika imani, yani masharti ya vazi la mwanamke wa Kiislamu ni kama ifuatayo. Dada zangu katika imani, yani sharti la kwanza ni nini? Ni kustiri mwili wake wote isipokuwa, yani Muslim scholars au ulamaa wa Kiislamu wamehitalifiana au wametofautiana kwa upande wa uso na kufunika, yani kustiri uso na viganja viwili vya mkono. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika Quran Surat An-Nur aya ya 31, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها. Na waambie waumini wanawake wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao na wala wasidhihirishe au wasioneshe mapambo yao isipokuwa yale yanayodhihirika. Walyadribna bikhumurihinna ala juyubihin, na waangushe khimar au shungi zao mpaka vifuani mwao. Wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna au abai buulatihinna au abnaihinna au abnai buulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani akhawatihinna au nisaihinna au ma malakat aymanuhunna au ittabi'ina ghayri ulil irbati minan rijali au الطفل alladhina lam yadhharu ala aurati nisa. Na wasidhihirishe au wasionyeshe mapambo yao isipokuwa kwa waume zao au baba zao au baba za waume wao au watoto wao wa kiume au watoto wao au yani watoto wa kiume wa waume zao au kaka zao au wana wa kiume wa kaka zao au wana wa kiume wa dada zao au wanawake wao wa Kiislamu au wale iliyomiliki mikono yao ya kiume au wafuasi wanaume wasio na matamanio ya jimaa, yani ya sex, miongoni mwa wanaume au watoto ambao hawatambui kitu chochote kuhusu siri za wanawake. Wala yadribna biarjulihinna liyulama ma yukhfina min zinatihin watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Na wala wasipige miguu yao yani yakajulikana yale wanayoyaficha katika mapambo yao. Na tubuni kwa Allah nyote enyi waumini mpate kufaulu. Dada zangu katika imani, yatupasa kujua ya kwamba ulama au Muslim scholars wamekubaliana kwamba ni lazima mwanamke astiri mwili wake wote, lakini wamekuja wakatofautiana kwa upande wa kustiri au kufunika uso na mikono ya na mikono ya mwanamke, yani yasionekane. Wametofautiana pale. Dada zangu katika imani, kundi ambalo linaona kuwa ni lazima mwanamke astiri pia uso wake na viganja vya mikono lina dalili zifuatazo. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Ahzab aya ya 53. Wanaonelea kuwa anasema yani Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab, na mnapo wauliza yani wake zake haja waulizeni nyuma ya pazia. Dada zangu katika imani, aya hii iliteremka wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuoa Zainab binti Jahash, akaalika watu wakala, kisha wakatoka wengi wao na wakabakia baadhi yao wachache ambao walikaa kwa muda mrefu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka pamoja na Zainab mke wake na kuingia naye chumbani mara kadhaa ili wale watu wachache watoke. Na hapo ndipo iliposhuka aya hii, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka pazia kati yake na wao. Sababu dada zangu katika imani ya kuteremshwa aya hii, yani imetolewa na Imam al-Bukhari katika hadithi yake na ni hadithi nambari 4791, na kadhalika imetolewa na Imam Muslim katika hadithi yake na ni hadithi nambari 1428 kutoka kwa hadithi ya Anas kwa maana yake. Yani dada zangu katika imani, kwa wale wanaoonelea kwamba ni lazima mwanamke astiri mwili wake mzima ikiwemo uso na viganja vya mikono yote, wanasema kwamba kauli hii katika aya hii niliyoisoma inawahusu wanawake wote kwa kuwa wanashirikiana wote katika sababu ya hijab, nayo ni utahara au usafi wa moyo. Katika hoja yao ya pili, wale ambao kwamba wanaonelea kuwa mwanamke ni lazima astiri mwili wake wote ikiwemo uso na viganja vya mikono. Katika dalili yao ya pili ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran katika Surat Al-Ahzab aya ya 59. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain wa kana Allahu ghafuran rahima. Yani, e nabii, waambie wake zako na mabinti zako na wanawake waumini wajiteremshie jilbab zao, hivyo kunapelekea karibu zaidi, yani watambulikane kwa heshima, wasiudhiwe, na Allah daima ni mwingi wa kusamehe mwenye kurehemu. Dada zangu katika imani, kwa wale wanaonelea kwamba ni lazima mwanamke astiri mwili wake mzima ikiwemo uso na viganja vya mkono, wametafsiri neno kuteremsha jilbab kama ilivyokuja katika aya hiyo, kama yani ilivyokuja katika aya hiyo kwa maana ya kufunika uso na kuacha macho tu wazi ili kuonea. Na katika hoja yao ya tatu, wale ambao kwamba wanaonelea kwamba mwanamke ni lazima astiri mwili yake yote ikiwemo uso na viganja vya mkono, katika hoja yao ya tatu ni hadithi ya Ibn Mas'ud kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, almar'atu auratun fa idha kharajat istashrafaha ash-shaytan, yani mwanamke ni uchi na anapotoka nje basi sheitani humpamba kwenye macho ya wanaume. Na hadithi hii imepokewa na At-Tirmidhi na ni hadithi namba 1173, na kadhalika imepokewa na Ibn Majah katika juzi yake ya 3 ukurasa wa 95 na At-Tabarani katika Al-Kabir na ni hadithi nambari 10115. Na hoja yao ya nne, wale wanaosema mwanamke ni lazima ajistiri mwili wake wote, hoja yao ya nne ni hadithi ya kuzushiwa Aisha radhiallahu anhu kuwa amefanya tendo la zina, ambapo hadithi hii ambapo anaeleza inaeleza kuwa wakana Safwan ibn al-Mu'attal as-Sulami min wara'i al-jaysh fa asbaha 'inda manzili faraa sawada insanin naimin faatani faarafani hina raani wa kana yarani qabla al-hijab fastayqadhat biistirjaihi arafani fahamartu wajhi bijilbabihi. Yani Safwan bin al-Mu'attal as-Sulami alikuwa nyuma ya jeshi, akapambaukiwa asubuhi akiwa mbele ya hema langu, Anasema nani? Anasema Aisha, akapambaukiwa asubuhi akiwa mbele ya hema langu, akaona weusi wa kivuli cha mtu aliyelala, akanijia akanitambua aliponiona. Yeye alikuwa ananiona kabla ya kuteremka amri ya kuvaa hijab. Nikaamka kutokana na nini? Kutokana na tamshi lake la kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kunitambua, nikajifunika uso wangu kwa jilbabu yangu. Ya dada zangu katika iman, haya yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadith namba 1141, na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadith namba 2770. Dada zangu katika iman, hoja yao ya tano, wale ambao kwamba wanasema ni lazima mwanamke ajistiri mwili mzima ikiwemo uso na viganja vya mkono, ni hadithi ya Asma bint Abi Bakar. Anasema kunna nughati wujuhana min arrijal, yani tamshit qabla dhalika fi lihram, yani tulikuwa tunazifunika nyuso zetu wanaume wasituone, na kabla ya kufanya hivyo tulikuwa tunachana nywele zetu katika ihram. Haya yanapatikana katika Mustadrakul Hakim juzu yani ukurasa wa 455, yani kwa musnad sahih. Dada zangu katika imani, ama kundi la pili la ulama au Muslim scholars wanaosema kwamba inafaa kwa mwanamke kuacha uso wake wazi na viganja vya mkono, na kwamba kuvistiri hivi ni jambo la sunna na si wajibu, yani si lazima kustiri uso na viganja vya mkono, kwa dalili zao zifuatazo. Kwanza kabisa ni kauli ya Allah ndani ya Quran, Suratu An-Nur aya ya 31 inayosema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, na wala wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yanayodhihirika. Dada zangu katika iman, kwa wale maulama Muslim scholar wanaoonelea kuwa kuacha wazi uso na viganja vya mkono ni sunna wala si wajibu, yani wala si lazima, wamesema yanayodhihirika ni katika kama ilivyokuja katika aya hii ni uso na viganja vya mkono. Katika hoja yao ya pili ni hadithi ya Jabir bin Abdillahi kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwatolea mawaidha wanawake siku ya Eid. Sehemu ya hadithi inaelezea faqamat imra'atun min sitati nisai saf'ahu alkhaddaini faqala lima ya Rasulallah, yani akasema mwanamke mmoja aliyesawijika mashavu toka katikati ya wanawake akauliza, kwa nini ewe Mtume wa Allah? Yani haya dada zangu katika imani yametolewa na Imam Muslim na ni hadith nambari 885, na kadhalika yametolewa na An-Nasai katika juzi yake ya kwanza ukurasa wa 233, na kadhalika imetolewa na Imam Ahmad katika juzi yake ya tatu ukurasa wa 318. Dada zangu katika imani, wamesema ulama wanaonelea kuwa kuacha wazi uso na viganja vya mkono ni sunna wala si wajibu, kwamba katika hiyo dalil ni kwamba kauli ya Jabir aliye yani alivyoelezea yani umbile la huyu mwanamke katika hadithi hiyo niliisoma kwa kauli ya aliyesawijika mashavu kama ilivyokuja katika hadithi hii ni dalili kwamba mwanamke huyu alikuwa hakuyafunika nini mashavu yake. Na katika dalili ya pili ya wale wanaoonelea kuwa ni bora mwanamke yani si lazima mwanamke kufunika uso na viganja vya mkono ni katika hadithi ya Ibn Abbas ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpandisha Fadli Ibn Abbas nyuma ya mnyama wake katika hija ya kuaga, na mwanamke akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika sehemu ya hadithi inasema, fa akhadha al-Fadlu ibn Abbas yaltafitu ilayha wa kanat imra'atu hasnaa fa akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhaqni al-Fadl Fahawala wajhahu min ashiqi al-akhir, yani Alfadli Ibn Abbas akaanza kugeuka kumwangalia, naye alikuwa mwanamke mrembo wa sura. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakishika kidevu cha Alfadli akaugeuza uso wake upande mwingine. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na ni hadithi nambari 6228 na kadhalika imepokewa na Imam Muslim na ni hadithi nambari 1218. Kadhalika riwaya nyingine ya hadith ya Ali radhiallahu anhu ni kwamba hilo lilikuwa wakati wa kuchinja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupia vijiwe jamara, kwa maana kwamba swali la mwanamke huyu lilikuwa baada ya tahallul ya ihram. Muslim scholars, scholar Ibn Hazm amesema, na lau kama uso ungelikuwa ni uchi unaolazimu kufunikwa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asingelimruhusu kufunua mbele ya watu, asingelimruhusu mwanamke kufunua mbele ya watu, na badala yake angelimwamrisha au teremshe ushungi kutoka juu. Na kama uso wake ulikuwa umefunikwa, basi Ibn Abbas radhiallahu anhuma asingelijua kama ni mrembo wa sura au mwenye sura ya kawaida. Na katika dalili ya nne ya kuonyesha kuwa mwanamke kwa wale maulama ambao kwamba wanasema si lazima mwanamke kufunika uso wake kwani ni sunna. Dalili ya nne ni kwamba kama ilivyokuja katika hadithi ya Aisha, kunna nisaul mu'minati yashhadna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam subha mtalafaatin bimurutihinna thumma yanqalibna ila buyutihinna hina yaqdina salat la ya'rifuhunna ahadun min al-ghalas. Yani wanawake waumini walikuwa wakihudhuria salatul fajri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamejitanda shungi zao, yani kisha huondoka haraka kurudi majumbani mwao wakati swala inapomalizika, hawatambui yoyote sura zao kutokana na giza. Haya yamepokewa na Imam Bukhari na ni hadithi nambari 578 na Imam Muslim na ni hadithi nambari 645. Wanasema ulama wanaonelea kuwa kuacha wazi uso na viganja vya mikono ni sunna wala si wajibu, kwamba katika hadithi hii ya Aisha radhiallahu anhu yatupasa tufahamu hapa kwamba lao si giza basi wangelitambulika, na kwa kawaida hutambulika na yani kutokana na nini? Na nyuso zikiwa nini? Zikiwa wazi. Na katika dalili ya tano inayofuatwa sana na ulama ambao kwamba wanasema si lazima mwanamke kufunika uso na mikono ni hadithi kadhalika ya Aisha, anna mra'atan atat nabiyya tubayi'uhu walam takun mukhtadhibatan falam yubayi'ha hatta ikhtadabat. Yani kwamba Mtume kwamba yani mwanamke mmoja alimwijia Mtume sallallahu alaihi wasallam kupeana naye ahadi ya mafungamano, yani allegiance na Uislamu. Mwanamke huyu hakuwa amejipaka hina na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchukua ahadi kwake mpaka alipojipaka hina. Hadithi hii imepokewa na Imam Abu Daud na ni hadithi nambari 4166 na Al-Baihaqi, inapatikana katika Al-Baihaqi juzu ya 7 ukurasa wa 86 na Albani akasema ni sahihi, ni hadith sahihi. Na kadhalika dada zangu katika imani, hoja yao ya mwisho ya wale ambao kwamba wanasema si lazima mtu kuvaa hijab, kuvaa yani kufunika uso au mikono, mwanamke kufunika uso au mikono, ni hadithi ya Ibn Abbas pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatolea wanawake mawaidha siku ya Idi, ambapo aliwahimiza watoe sadaka. Sehemu ya hadithi hii inasema, wa amarahunna bisadaqati faraaituhunna yahwina ila adhanihinna wa huluqihinna yadfa'na ila Bilal thumma irtafa'a huwa wa Bilalun ila baitihi, na akawaamuru kutoa sadaka. Hapo nikawaona wakipeleka mikono kwenye masikio yao na koo zao kutoa hereni na mikufu na kumkabidhi Bilal. Kisha akanyanyuka yeye na Bilal wakaenda nyumbani kwake.
Hadithi hii imepokewa na Imam Al-Bukhari na ni hadithi nambari 977, na kadhalika imepokewa na Abu Daud na ni hadithi nambari 1143, na An-Nasai inapatikana katika kitabu cha An-Nasai juzu ya kwanza ukurasa wa 227. Dada zangu katika iman, kwa kumalizia mada hii ni kwamba ulamaa kwa pamoja wamekubaliana kwamba ni lazima mwanamke aliye huru astiri mwili wake wote, isipokuwa kuna tofauti ya maulamaa kuhusu yani kufunika uso na viganja vya mikono. Na dada zangu katika imani, yafaa au yapasa ijulikane kwamba kila kundi katika makundi haya mawili ya ulamaa lina hoja pingamizi dhidi ya kila dalili ya kundi lingine, na tofauti hizi za ulamaa isilete uadui kiasi cha kulifanya kundi moja kuliona kundi lingine limepotoka, bali kila kundi linafaa liheshimu hoja za kundi lingine. Allahu alam, Allah anajua zaidi. Shukran jazila, na tutaendelea na sehemu ya pili ya mada hii. Shukran jazila wa barakallahu.